Nilikwambia hii leo tutakuwa na mgeni, dada Helen tayari ameshafika hapa na tuko naye kwa ajili ya kuzungumza mengi ambayo anayafanya Mchenga. Karibu sana Helen. Uko vizuri eh?
Niko vizuri, asante.
Hata mimi nakuona tabasamu mzuri kweli kweli. Karibu sana kwa mara nyingine tena TV3. Wewe sasa sio mgeni kwetu sisi, wewe ni mwenyeji.
Yes.
Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwako kabisa. Tangu imemalizika Ramadhani Stars League ile, nini kingine mmekifanya?
Ndio.
Kwanza unajisikia faraja kiasi gani kwa jambo kubwa kama lile, jinsi ambavyo limekwenda na likakamilika kwa mtindo ule?
Asante.
Mm.
Kwa majina naitwa Helen. Ramadhani Stars League kwanza imeleta impact kubwa sana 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 kwa mchezo wa kikapu.
Mm.
Since unaona basketball haipewi kipaumbele sana, lakini Ramadhani Stars League imekuwa ni moja ya initiative kwa watu ambao wanapenda basketball lakini hawaoni basketball wanaenda kuona wapi. Kwa hiyo thank you very much kwanza kwa kutupa ile live stream, watu walikuwa wanaangalia, lakini pia imewainua wachezaji kuona kwamba pia na wao wanapewa kipaumbele na media kwamba wanawaangalia, lakini pia kwenye masters au kwa wachezaji kwa ujumla.
Mm. Mm.
Unajua wachezaji wa basketball hawaangaliwi sana wala hawapewi fursa kama kazi. Kwa hiyo Ramadhani Stars League imeweza kufanya players waonekane, vipaji vyao, na watu kama ulivyokuwa mnaona watu walikuwa wanahudhuria kwa wingi.
Mm. Mm.
So that was a very big impact kwa tasnia nzima ya basketball.
Mm.
Yes.
Alex pamoja na Kevin Lyamuya, nataka nianze naye ili muelewe kwanza eh? Ni mkurugenzi hapa nazungumza naye, kwa hiyo ndugu zangu
Mm. Mm.
muelewe, mmeshare kiti na mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi wa Mchenga Basketball Academy, na bwana, mna jambo kubwa, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imetufanya tuketi na
Eh.
Tukutane.
wewe hapa.
Ndio.
Sasa hebu kwanza tujiuze Mchenga Academy kwanza inafanya nini, watu waweze kuelewa. Uzuri ndo mkurugenzi, kwa hiyo vitu vingi vinapita kwako, kwa hiyo unavijua vizuri sana.
Okay, thank you very much.
Mm.
Mchenga kama Mchenga ni taasisi ambayo inafundisha, ina coach kuanzia watoto wadogo mpaka kwenda kwenye stage ya kuingia kwenye timu ya taifa ya basketball.
Mm. Mm.
Na pia tunafanya hizi mambo ya promotion na sports na promotion ambayo tunaandaa matamasha ya sports ambayo yanajumuisha jamii, kama sasa hivi ambalo tunaenda kwenye kushirikisha jamii ya watoto ambayo tunafanya camping ya watoto, summer camp, ambayo tunaanza wiki ijayo.
Mm. Mm.
Itakuwa ni camping, summer camp ya siku 10 kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 20, na itakuwa inafanyika pale Hindu Mandir.
Mm. Mm.
Na watoto ambao wanahitajika pale ni under 11 ambao ni miaka 11, chini ya miaka 11 lakini chini ya miaka 15. Na pia kiingilio au fee ambayo tutapenda mtoto alipie ni 200,000 ili uendeshaji wa camping uendelee.
Mm-hmm.
Na muda ambao tunahitaji watoto wafike pale au muda ambao utaanza ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7, lakini kutakuwa na session mbili kwenye hayo makundi ya watoto wawili.
Aha.
Yes.
Hii summer camp ambayo mmeifanya, unajua mimi nina picha tofauti kidogo ya camping.
Ndio, ndio.
Yaani nimezoea zile camping mnatoka mnaenda labda Udzungwa wapi kule mnafanya, manake mnakuwa pale pale kwa pamoja.
Yes. Yes.
Na hii kwa watoto pia manake akitoa hiyo 200,000, yani mnaweka camp kwa maana atakuwa na pale pale Hindu Mandal.
Yes. Ah, okay.
Mm.
So camping hii sio ya kulala. Na tunakaribisha mashule mengine na watoto wengine wa nje, ikijumlisha na shule yenyewe ya Hindu Mandir, ambayo kutakuwa na session kama nilivyosema kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 under 11, lakini kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 ndo muda ambao utakuwa tunaishia na camp ambao ni under 15.
Mm. Mm. Mm.
Hapo watoto wakimaliza hapo, then next day, kwa hiyo itakuwa throughout the whole week na the other week. Lakini first week kutakuwa na opening ceremony pale shule tarehe 10, ambao kutakuwa na stars wa basketball na stars wa football watakuwa wanakuja pale, kwa sababu hii camping inashirikisha michezo miwili, upande wa basketball na upande wa football.
Mm. Mm.
Lakini kutakuwa na close ceremony ambayo itakuwa inafanyika tarehe 20 pale pale shule ya Hindu Mandir.
Mm.
Mm.
Yes.
Mi kidogo na swali ambalo pengine linawakilisha watu wengine wengi.
Ndio.
Na linaanzia kwangu mimi binafsi.
Ndio.
Yaani analipa kiingilio cha shilingi 200,000, lakini ana achieve nini kikubwa?
200,000. Yes. Okay.
Mm.
Good. So kwenye camping mara nyingi upande wa summer watoto wengi wanakuwa nyumbani hawana activity. Kwa nini tumeanzisha camping, summer camp? Hii ni pale mtoto ambapo anakuja kwanza kujifunza kupata new skills za michezo, lakini pia anajifunza, ana develop independency. Yuko nyumbani anajua yuko mama, yuko dada, lakini akiwa pale shule kuna macoaches tu na volunteers ambazo watakuwa wanawaangalia. Kwa hiyo itakuwa inamjengea yeye confidence. Lakini kitu kingine, watoto wanakuwa wanapata urafiki na watoto wenzao wengine. So hizo ni moja ya faida ya hizi camping, lakini pia tunaangalia vipaji kwa sababu aim ya kufanya hizi camping na kukuza michezo yetu kuangalia mtoto mdogo mpaka anafika stage fulani. So hizo ni chache za changamoto ambazo, I mean, sorry, faida ambazo mtoto atazipata akija camping, kukutana na wenzake, kuona ambavyo anaweza kusolve problems ambazo akiwa nyumbani ameshazoea matatizo yale yale.
Faida ambazo mtu
Kama kuna kikombe kimemwagika, maji yamemwagika, ataenda kuchukua tambara atafuta. So kwenye camping kuna hizo mistakes zinatokea, then anaweza kawa ana develop mwenyewe kusolve some things. Lakini pia mara nyingi watoto wetu wanapenda kuangalia TV na katuni na simu. Kwa hiyo kujichanganya na watu pia inamjengea confidence nzuri hata ya kuwa na communication vizuri na watu.
Very true. Kabisa.
Nadhani nimekujibu.
Yeah, of course.
Yes.
Mi natamani kujua kwa nini Hindu Mandal, mmeangalia nini sana mpaka kuchagua pale sasa?
Okay. So why Hindu Mandal? Hindu Mandal kwanza waliona tulivyofanya RSL. Walifurahi sana the way, kwa sababu hata mwalimu mkuu alikuwa anakuja kwenye yale mashindano.
Kisikia hiyo Alex, Stars League.
RSL ni Ramadhan Stars League. Yeah. So akasema why not, na sisi shuleni kwetu tuna viwanja, kuna watoto wanacheza michezo. Kwa hiyo akasema ngoja tu collaborate na Mchenga tuone kama tunaweza tukafanya kitu kama hichi summer camp.
Ba.
So tumeanza sasa hivi na shule ya Hindu Mandal. Tutakuja tunaenda shule nyingine na shule nyingine na shule nyingine. Depends wao wako kwenye position gani. So that means kwenye sports na promotion, not only basketball na football, tunaenda kwenye swimming, tutaenda kwenye volleyball, tunaenda kwenye michezo mingine yote ambayo ina include kutumia viungo vya mwili. Yes.
Mi nataka kujua, unajua kwenye basketball bana, ukizisikia hizi private sessions, watu wanatamani sana kusikia kocha gani na nani na nani wapo kama sehemu ya kumtazama, labda kocha huyu kuna vitu fulani atakuja kuniongeza.
Yes. Okay. Okay.
Nyinyi mnawatumia makocha gani ambao nafikiri watakwenda kutoa faida kwa hawa watoto?
Okay, so kwenye upande wa basketball tuna professional coaches ambaye atakuwepo Mohamed Yusuf Mchenga mwenyewe wa basketball, lakini kutakuwa na kocha maarufu pia anaitwa Ashraf. Huyo ni kocha wa basketball au ni pro coach.
Okay.
Lakini kwenye upande wa football kutakuwa na kocha anaitwa Kembo, Nelson Kembo. Huyo pia ni professional coach ambao atakuwa anasimamia, lakini kutakuwa na wale makochas wengine ambao sio pro lakini wanajifunza na wana ujuzi wa kuwafundisha watoto. Yes.
Mm.
Ya, binafsi nilikuwa nina swali ambalo pia nina imani hata watazamaji wetu nalo wanaweza wakahitaji kufahamu zaidi.
Ndio.
Mchenga, it's more of an academy, yeah? Ya mnatafuta vipaji vya wachezaji wa basketball hasa hawa vijana wadogo.
Yes. Yes. Yes.
Na tunafahamu michezo kwa watu wanaopenda michezo ni kazi, lakini pia kwa hizi timu ambazo zinakuwa na hawa wana michezo ni biashara kwao.
Yes. Yes.
Kwa hiyo sio tu hapa Tanzania ambao watakuwa wanaishia, pengine watakuwa wanasogea mbali Afrika na huko duniani zaidi. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nikifahamu kutoka kwako madam ni taasisi gani za mpira wa kikapu hapa Tanzania na Afrika kiujumla na duniani huko ambazo mmeungana nao kuunganisha nguvu pindi ambapo mtakapopata hawa wachezaji vijana wenye vipaji waweze kusogea mbali zaidi.
Yes. Mm. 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 Mm.
Napenda kuzifahamu hizo taasisi kama zipo ambazo mmeungana nazo au labda kama mna mpango wa kufanya hivyo.
Okay. Okay, asante. Kwa sasa hivi kwa sababu tumeshafanya hizi sports and promotion mara kadhaa, lakini to be honest hatujai kushirikiana na taasisi yoyote ya basketball unless otherwise tunashirikiana na kama Basketball Federation, BD, Basketball Dar es Salaam Federation, ambao wao chochote ambacho tunakifanya lazima wao wajue na wajue jinsi gani tunafanya, na TBF ambao pia wako pamoja na sisi kwenye upande wowote ambao tunafanya michezo ya basketball.
Yeah.
Lakini kusema taasisi nyingine ambayo tumeweza kujiunga nao, though we are looking forward, to be honest, to work with such taasisi ambayo inaweza kuinua mchezo wetu wa basketball.
Mm.
Na unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu Wazazi wanavutiwa zaidi na michezo sasa hivi, eh? Wanaona mpira wa miguu, basket, boxing ndio ambayo inafuatiliwa zaidi na watu hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Ndio.
Wanashawishika na vijana wao wasogee katika haya masuala. Kwa hiyo anapokuja kutoa hiyo fee yake, mfano katika hii camping, anakuja kutoa hiyo fee, anategemea mwanaye kama alishaonyesha hiyo talent akiwa katika mazingira ya nyumbani, anapofika pale anaendelezwa zaidi na pengine anakuwa na ndoto kumwona mwanaye akifika
Yeah. Yes.
Mm.
mbali. Kwa hiyo
Okay. Okay, naomba niongeze hapa.
Mm.
So nia pia, moja ya nia na madhumuni ya Mchenga ni kuinua vipaji.
Mm.
So tunavyoenda sisi sasa hivi tunahitaji collaborations za not only endorsement, I mean, kwenye makampuni, basketballers waonekane, watoto wa michezo waonekane, ili iwe not only wado for fun, lakini pia wafanye kama sehemu ya kupatia kipaji kupitia, I mean, kupata kipato kupitia vipaji vya yes.
Mm. Kupitia talent yao eh?
Ya, kidogo na yes, fee ni 200,000, lakini
Eh. Sawa, tumalize malize hapo Alex. Eh. Mm.
Yes.
kuna wale wenzangu na mimi ambao 200,000 hapo hawezi kufika.
Ndio.
Pengine ukiondoa hii ambayo mnafanya, kuna mpango pengine labda kuja kufanya nyingine ambayo ita include labda watu wengine ambao hawana kulipia.
Iwe open session.
Okay. So to be honest, sijafikiria sio kufikiria, hatujafikiria kuandaa camp ambayo watoto hawalipii. Why? Kwa sababu kuna gharama za kuendesha camping.
Mm.
Kuna watu inabidi walipe, kuna vitu inabidi tulipie. Kwa hiyo tumeweka hela sio kwa ajili tupate faida, tufanye mwenendo mzima wa hiyo camping kwenye uendeshaji, exactly.
Ziwasaidie kwenye uendeshaji. Mm.
Lakini I really wish one day kama Mchenga tufanye sports ambayo hamna mtu yoyote ambaye atakuja kulipa, wapate vipaji, I mean, wapate elimu ya michezo mbalimbali ambayo tutakuwa tunatoa.
Madam Helen, neno la mwisho sasa kwa mtazamaji ambaye anakutazama hapa, Mtanzania ambaye anatamani kushiriki camping hiyo, nini unamwambia?
Okay. Kwanza karibuni sana, lakini pia tunakaribisha watoto wote wa shule tofauti tofauti, na deadline actually ni wiki hii tarehe 5, na mtoto anatakiwa tu halipe 200,000 ambayo kutakuwa hiyo itakuwa ni ya uwezeshaji.
Mm.
Lakini ningependa kuwakaribisha kwa sababu watoto wengi wako majumbani hawana activities za kufanya, akili pia inakuwa inalala.
Mm.
Kwa hiyo kwenye summer camp mtoto hata akiwa yuko pale anacheza, anashika mpira, anaongea na wenzake, akili kidogo inachangamka. Kwa hiyo mimi naomba hii fursa wazazi waipokee vizuri, na tunawakaribisha sana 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 sana, na deadline ya hii summer camp kusajili ni tarehe 5.
No, kesho hiyo.
No, Friday actually, it's Friday.
Ah, it's Friday eh?
Yes, Friday.
Kesho kutwa sasa hiyo itakuwa tarehe 6, sio?
Kesho kutwa tarehe 6, yes.
Mimi nikushukuru sana Madam Helen na asante kwa kuendelea kuwa familia yetu mara nyingi, na tunakuomba pia matukio mengine ukiwa mnashiriki basi nasi pia mtushirikishe vizuri kabisa.
Yes. Asante sana.
Sisi ni familia yenu.
Asante.